How we go when it comes to targeting.
Na kando na hayo, wakfu wa benki ya KCB umeanza mchakato wa uteuzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza ambao watafaidi na mpango wake wa ufadhili wa elimu kote nchini. Tayari wiki jana takriban wanafunzi 1000 walihojiwa, huku wiki hii wakifanyiwa uchunguzi zaidi kuthibitisha wanakoishi, zoezi hilo likiendelea hadi Ijumaa. Wanafunzi watakaofuzu watafadhiliwa masomo yao ya shule za upili, watapokea barua kuanzia tarehe 10 mwezi wa Januari mwaka ujao. Mpango huo unalenga kuwafadhili wanafunzi masomo ya wanafunzi waliofanya vyema mitihanini ila wanaotoka katika familia maskini katika kaunti zote 47. Aidha, kuna nafasi 100 za wanafunzi kutoka jamii zilizotengwa na pia wanafunzi wanaoishi na ulemavu.
Check whether we have qualified, they have met the criteria. One is a pass mark, which was 380. So those who did not meet 380 online had been sent to a feedback that they did not qualify. Then we had people who had qualified whom we invited for the interview. Again, we have seen a number of guys who have come, but they did not apply online. So we have supported them in registration. We have provided them with forms. They have failed. We have interviewed them.
What we do is that every year we take in about 1,000 children who are bright and needy. And what we do with this is that we want to take them through high school as well as university. So this marks a very important day in the scholarship process, because this is where we have a chance to speak to the students, to interview them, and then see who we can shortlist for our scholarship process.
As a county government of Kisumu, we are very happy with KCB in terms of this other social protection they extend to the Department of Education. So we are very happy and would want to continue working with the KCB because of the efficient manner in which KCB is handling our resources.
Na Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka mabalozi wapya walioteuliwa kuzingatia kwa makini umuhimu wa kupanua soko la